Bwana, huu tunaweza tukasema kwamba ni ujio mpya wa Alikiba kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Huu tunaweza tukasema kwamba ni ujio mpya wa Alikiba kwenye industry ya Bongo Flava. Unajua Alikiba design kama alikuwa ameshapata lawama nyingi sana kutoka kwa mashabiki zake kwamba kwa nini Alikiba utoi nyimbo? Kwa nini yani utoi nyimbo? Na ukizingatia wimbo wake wa mwisho ulikuwa ni Mshumaa kama sikosei, ambao aliutoa na kuanzia pale hakuachia tena nyimbo au hakuachia wimbo wa aina yoyote ile. Na kwa madai yake alikuwa anadai kwamba ameamua kutulia kwa sababu vijana wake ambao wapo kwenye Kings Music pale, wakina Chidi, wakina Keituga, wakina Kili, alihitaji kwanza watoe nyimbo alafu yeye baba lao ajafate mwishoni. So unajua tena, yani Alikiba the way ambavyo anapeleka lile kundi lake ni tofauti kabisa na makundi mengine ya mziki ambayo yanapatikana hapa nchini Tanzania. Kwa mfano kama Record Label WCB. Diamond the way ambavyo anaendesha lile kundi ni tofauti kabisa na Alikiba. Yani Diamond yeye anaweza akasema kwamba anaanza Mbosso, anafata yeye, anafata Rayvanny, anafata Lavalava, anafata Queen Darleen. Yani si kwamba eti aanze Mbosso, Rayvanny, Lavalava, Queen Darleen alafu yeye ndo aje afate mwisho. No, yani anajichanganya mle mle tu na maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa Alikiba ni tofauti. Yeye anataka kwanza vijana wake watoke kimziki, yani atoe mziki, alafu then baadaye ndo waje afate yeye. Umepata vizuri, kama vile Kili alivyoanza akafata sijui Keituga, akafata Chidi, akafata Abdukiba, alafu mwishoni anakuja kumalizia King Kiba. Unajua juzi juzi hapa ilikuwa ni tarehe ngapi? Nadhani ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 3 ambapo aliweza kuachia picha mbili ambazo zinamuonyesha yuko ufukweni ufukweni hivi, ameshikilia pale dafu lake na nini. Sasa watu wakaanza kusema kwamba inawezekana ni wimbo mpya ambao Alikiba anataka kuachia, lakini baada ya pale tukaona kimya, au sio? Mpaka leo tarehe 5 ndo amekuja tena kuachia tena picha zingine mbili ambazo zimeweza kuwachanganya tena mashabiki kwamba kuna nini nyuma pazia ambacho Alikiba anataka kuja nacho. Unajua Alikiba waga si mtu fulani wa kuongea, na hata ukiangalia hizi picha mbili ambazo aliziposti hii tarehe 27 mwezi wa 3 aliandika tu kwamba picha kwanza aliposti akasema get ready, lakini picha ya pili akaposti akasema kwamba wash your hand. Unaona? Kwa ni mtu ambaye hataki kuzungumza kwamba oh, kuna ujio wa ngoma mpya, kuna ujio sijui ni nini, yani hataki kuzungumza, anatoaga kama vile surprise. Na Alikiba anadai kwamba yeye atoagi ngoma mara kwa mara ni kwa sababu yeye akitoa ngoma unakuta ile ngoma inadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu anaamini katika kipaji chake, au sio? Wanasema kwamba msanii ukijua nini ambacho unafanya, basi wimbo wote ambao unaotoa unakuwa na ladha fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli kwa mashabiki. Kwa hiyo unaishi, au sio? Yaani unatoa wimbo ambao unaishi na si wimbo ambao unasikilizwa siku mbili watu hawana hamu nao tena. Kwa hiyo kutokana na huo mpango wa Alikiba sasa kwamba yeye anakuwa anaachia ngoma ambazo zinaishi, ndio maana ameamua kuweka ratiba yake kwamba kwa mwaka zisizidi ngoma mbili. Yaani akitoa ngoma moja inakuwa imetosha kabisa. Maybe akiongeza ni mbili tu basi. Anadai ndo hivyo kuanzia mwanzo alipoanza mziki mpaka leo hii. Sasa Babu Tale aliweza kuulizwa kwenye moja kati ya interview hivi, akaulizwa bwana kwamba vipi kama Diamond akianzisha ratiba kama ambayo anayo Alikiba, maybe kwamba ni yeye au anatoa ngoma moja kwa mwaka mzima. Akasema kwamba mziki hauendi hivyo. Na unajua Babu Tale ni moja kati ya mtu ambaye anajua mziki sana. Ni manager ambaye anaujua mziki. Ndio maana jana aliweza kwenda live na akasema kwamba yeye hawezi kuacha mziki na hawezi kutoka WCB hata kama iweje. Anasema kwamba hata kama aje nani hawezi kumtoa katika record label WCB na hawezi kuacha mziki. Maybe tu kwamba mwisho ufike kwamba amechukuliwa na Mungu na nini ndo anaweza kaacha mziki, lakini vinginevyo akadai kwamba haiwezekani yeye akaja kuacha mziki. So aliweza kufanya interview na kuulizwa kwamba ratiba kama ya Alikiba Diamond anaweza akaifanya. Kitu ambacho alikisema Babu Tale ni kwamba mziki unahitaji msanii asikike, yani kila wakati, kila mara. Unaona kwamba umetoa leo ngoma, ikiwezekana toa mwezi ujao, ikiwezekana toa baada ya wiki mbili, ikiwezekana toa baada ya wiki tatu, na si kukaa mwaka mzima.
Anadai kwamba ili industry ichangamke lazima kuwepo na ushindani wa tofauti tofauti, au sio? Ya mwenzako ametoa ngoma, naona hakikisha kwamba unaingia studio unatoa ngoma pale pale, na mwingine tena anatoa ngoma, kwa muziki unakuwa na ushindani. Lakini mkitoa labda wimbo mmoja kwa mwaka, maybe Alikiba ametoa wimbo mmoja kwa mwaka, Diamond akaja akatoa wimbo mmoja kwa mwaka, so mashabiki watasikiliza nini? Ndio maana mashabiki wengi wa Alikiba wanasema kwamba da, yani huku kwa Alikiba tunapata tabu kweli kweli, kwa sababu Alikiba hana hata mpango wa kutoa wimbo na ni mwaka sasa umeisha. Kama vile Mange Kimambi ambapo juzi aliweza kuposti video ambayo inamuonesha anacheza wimbo wa Jeje, alafu akasema kwamba mimi si shabiki wa Diamond, mimi sio shabiki kabisa wa Diamond, lakini tu nimeamua kucheza wimbo wa Jeje kwa sababu Diamond hakuepeki, ni kama tu vile maji, ukiacha kuyaoga basi lazima uyanywe. Akasema kwamba mashabiki sisi wa Alikiba tunateseka sana, inabidi tu tucheze na biti za Diamond. Unaona kwamba inabidi tu tuteleze na biti za Diamond kwa sababu Alikiba hana nyimbo mpya. Sasa tuwacheze tu kila siku Cinderella Cinderella Cinderella, so inakuwa ni kama vile inaboa bwana, au sio? Lazima usikilize ladha tofauti tofauti kutoka kwa Alikiba au kutoka kwa msanii wako ambaye unampenda. Lakini kwa sababu Alikiba hana mpango wa kutoa nyimbo, ndio maana unakuta mashabiki zake design kama wanatangatanga. Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba mashabiki wa Alikiba hawana story kwa sababu msanii wao hafanyi chochote, so watapata wapi story? Unaona, yani kuna maneno ambayo mashabiki wa Alikiba wanapata tabu kweli kweli mitandaoni, yani wanatangatanga huku na kule na nini, hawataki kumshabikia Diamond, lakini wanajikuta sometime wanasikiliza nyimbo zake, wanajikuta sometime wanacheza nyimbo zake, wanajikuta sometime wanafanya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa wewe ni shabiki wa Diamond, lakini kumbe sio shabiki wa Diamond, au sio? Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu msanii wako hana chochote, hana jipya, hana nini na wala hana mpango wa kuachia nyimbo. Kwa hiyo unakuta yani shabiki anatangatanga tuna vitu kama vile. Moja kati ya mashabiki ambao mimi naweza nikasema kwamba wanaongoza kwa kuchambwa mitandaoni ni mashabiki wa Alikiba, kwa sababu kila Diamond anapotishia tu, yani anapotishia kwamba kuna ngoma mpya, utasikia wanakuja pale na kusema ah, bwana ngoma yenu ovyo sijui nini, yani wanatoa zile kasoro tu ili mradi uonekane kwamba wana compete, lakini mwisho wa siku Diamond atabaki kwa Diamond na Alikiba atabaki kwa Alikiba tu, au sio? Yaani mtu ambaye anaachia ngoma kila siku kila siku kila siku alafu zina hit ni tofauti na mtu ambaye anaachia wimbo mmoja kwa mwaka. Unaona, lazima wale mashabiki zake wanachoka, na ndio maana kila siku mashabiki wa Alikiba wanazidi kupungua. Ni kwa sababu gani? Msanii wao aachii nyimbo pini kwa pini, au sio? Takiwa uachie nyimbo, yani wape mashabiki burudani. Leo umeachia wimbo ka mwezi mzima utoe wimbo mwezi, yani range hata ya mwezi mwezi basi inatosha, au miezi miwili miwili inatosha, na si kila mwaka. Yani unakutoa wimbo mmoja mwaka mzima, unatoa wimbo mmoja mwaka mzima. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.